Na baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wamekariri kwamba maafikiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga bado ni thabiti. Wabunge hao wamesema azma ya kujitolea kwa viongozi hao kuwaunganisha Wakenya haitovurugwa, huku wakitoa wito kwa Wakenya kuunga mkono mchakato wa marekebisho ya katiba ya BBI unaoongozwa na Rais Kenyatta na Raila Odinga.
Atakaporudi tena sitaki kutana.
Wakereketwa wa chama cha ODM walikuwa mtaani Kibra leo kupigia debe ripoti ya BBI ambayo chini yake utaratibu wa marekebisho ya katiba unaendeshwa. Viongozi wa chama hicho wakiwataka Wakenya kuunga mkono marekebisho ya katiba, wakisema yatawafaa kwa kubadilisha maisha yao na kufikisha tamati machafuko ya kisiasa kama yaliyoshuhudiwa nchini, ambapo Kibra ni mojawapo wa sehemu zilizoathirika pakubwa.
BBI iko na vitu nyingi sana kutusaidia. Hao wengine wanajaribu kusema hawataki BBI kwa sababu wanaona wakiwa opposition politics ndio watakuwa popular. Lakini tunawaambia BBI is what Kenya needs ili tusiwe na violence.
Mkitaka kuona ile pesa ya CDF inakuja mtaani, pitisha BBI. Mkitaka pesa milioni 20 inakuja hapa katika ward hii ya Sarang'ombe kwa miaka 5 ni milioni 100 ambayo nyinyi mtahusika kuchagua miradi gani mnataka, pitisha BBI.
Viongozi hao walitofautiana na fununu kwamba kulikuwa na sintofahamu kuhusu ushirika kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, wakisema umoja kati ya wawili hao ni thabiti.
Handshake ambayo ilikuwa kati ya President Uhuru Muigai Kenyatta na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, sisi tuliunga mkono kama wanachama na pia Jubilee wakaunga mkono na tukaweka hiyo ndio ajenda yetu. Tunasema kwamba tulikubaliana.
Hata hivyo, mbunge wa Soy Caleb Kositany alizungumza huko Eldoret alitofautiana nao akisema viongozi wa chama cha ODM wameghadhabishwa na jinsi mambo yanaendelea.
Do not take us back to those street battles. If you feel that something has not gone right, do not mourn more than the bereaved. Do not feel that you have been betrayed by Jubilee more than us who voted for Jubilee. Please stick to peaceful negotiations. The handshake was done in silence. Even the parting, if it is there, should be done in silence and with a lot of humility.
Semi zilizoungwa mkono na aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri.
Kwa hivyo ukisikia Orengo analia, Junet analia, ujue hapa maji yameanza kuwa moto. Ukiona Shula anaruka kutoka kwa maji akwambie iko joto, ujue iko joto. You cannot doubt what Orengo and Junet are saying about the handshake. Because if an alligator comes from the sea to say that the crocodile is sick, there is no way you can doubt the alligator.
Na akizungumza kwenye hafla tofauti huko Githunguri, kaunti ya Kiambu, mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi aliupigia debe mchakato wa BBI na kutofautiana na baadhi ya vyama vya kisiasa kwa kuliweka taifa katika hali ya uchaguzi zaidi ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2022.
Sasa ndio ni kazi ya wananchi kucheza mpira. Na umesikia hiyo vitu itafika nyumbani, si nyinyi mtasoma, si ndio? Na ukisoma na utaona uone kweli vile viongozi walisema na kweli tumesoma, ndio hiyo. Iko shida gani?
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.